Tunafahamu sakata ambalo linaendelea sasa hivi kuhusiana na Furaha City Festival 2024 huko Kenya pale viwanja vya Apollo Club ambako vurugu nyingi zilitokea na kusababisha sintofahamu, huku maswali mengi yakiulizwa kwamba nani alaumiwe, ni msanii au mwandaaji wa tamasha hilo, huku vita kubwa kati ya Tanzania na Kenya kupitia mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ikiendelea, si ndivyo? Wakisema kwamba Diamond Platnumz kamfanyia vibaya Willy Paul kwa sababu Willy Paul bwana, ziko video ambazo zilivuja akiwa analia na kusema kwamba hajafanyiwa kitu ambacho ni haki na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliibuka jana na kusema hiyo ni kiki ambayo Willy Paul ameitengeneza na sio kitu kizuri, sio lazima ufanye mtu achukiwe ili wewe upendwe, si ndivyo? Sasa leo bwana Konde Boy Jeshi au Tembo ameamua kutoa tahadhari mapema kwa mashabiki wa Uganda. Anasema kwamba kuelekea show yake Star Harmonize TZ nchini Uganda, amepiga mkwala wasanii wa Uganda wenye tabia za ukorofi, akiwataka wasanii wa Uganda wenye tabia za ukorofi wakitaka kuharibu show yake kama ilivyotokea kwenye show ya Diamond Platnumz nchini Kenya. Anasema msanii huyo atachezea makofi na show itafanyika, huku akisema kuwa hakuna wa kuzuia kufanya show yake nchini humo isipokuwa rais wa Uganda. Sasa hiyo sijui ni tahadhari, onyo ama ni vita imetangazwa hapo kwa msanii yeyote ambaye atajaribu kuharibu show yake Tembo, si ndivyo? Tunafahamu show ya Diamond ilivyoenda mpaka sasa hivi, maneno bado ni mengi sana, na huku mashabiki wengine wa Kenya wakisema wanaenda kum unsubscribe Diamond Platnumz kwa kile ambacho amemfanyia Willy Paul, na wengine wakisimama upande wa Diamond Platnumz kwa kusema kwamba yuko sahihi na hakufanya baya lolote. Sasa kila msanii anatamani show yake iende vizuri, asipate vurugu zozote. Tunafahamu hata hapa Tanzania pia ishawahi kumtokea Zuchu pale Mbeya huko kwenye Wasafi Festival ambako alirushiwa vitu jukwaani na mwisho wa siku BASATA wakalaani vikali kwa tukio hilo. Hakuna msanii ambaye anatamani kufanyiwa vurugu. Kwa hiyo sasa hivi wasanii wanaona kama wajiami mapema kabla chochote hakijatokea huko. Sasa hayo ni yake machache kutoka kwa Harmonize, anakuambia mjaribu alafu uone, kwa sababu utachezea makofi na on stage atapanda na show itaenda kama kawaida. Usisahau kusubscribe, comment, share kwa ajili ya taarifa zote.